Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Baada ya kumaliza kupiga show Dubai, Diamond Platnumz alijielekeza Ufaransa ambako ndiko aliko hadi sasa, na stori zisizo rasmi zinadai kwamba Diamond yawezekana video ya Komasava akaishutia huko Ufaransa. Unajua Komasava ni Kifaransa na Diamond Platnumz anazidi kuonyesha ulimwengu kwamba yeye si mtu wa kubahatisha pindi anapoplan kufanya kazi haswa za muziki. Anajua kucheza na soko la kimataifa kwa sababu sote tunaona the way Komasava ilivyofanikiwa kutoboa kimataifa, nao ni wimbo ambao unasikilizwa katika mataifa takriban yote ya dunia. Sasa baada ya kumaliza ile show ambayo ilimpeleka Dubai ambako tuliona alikuwa na Zuchu na Romy Jons pamoja na watu wengine kutoka familia Wasafi, ameonekana leo Ufaransa akiwa pamoja na DJ maarufu sana huko anaitwa DJ Madimax, na Diamond alimposti kupitia Insta story. Baada ya kumposti akampa maua yake. Watu hawakufahamu ni nini haswa ambacho Diamond Platnumz amezungumza na Madimax, lakini pia usiku huu Diamond ameshare video kupitia ukurasa wake wa Instagram ikionyesha akiwa anakula bata na Madimax pamoja na watu wengine, ambapo haijafahamika kile kiwanja cha burudani au kile kiwanja cha bata ambacho Diamond na Madimax walikuwepo ni kiwanja kipi, lakini ni Ufaransa ambako Diamond katika hiyo kasino anasikika akiimba wimbo wake wa Komasava na watu wote wakifurahia na kurudia mashairi ambayo Diamond ameimba humo ndani. Hii inazidi kuonesha ni kiasi gani Nasib anazidi kufanya vizuri kimataifa na anazidi kupambania muziki wa Bongo kwenda mbali zaidi. Ni msanii gani mwingine ambaye unahisi anaweza kuyafanya ambayo Diamond Platnumz anayofanya nao? Kwa sababu tunaona kila siku akileta magoma ya kimataifa yanaenda na mataifa mengine mengi yanatetereka kuona Diamond kaachia wimbo. Amewahi kuweka rekodi ya kushikilia namba 1 kwenye upande wa YouTube Nigeria na ngoma yake ya Mabebi nadhani, kwa almost wiki mbili hadi kwenda mwezi, hadi wa Nigeria ukawa mjadala kwenye mitandao ya kijamii na kwaje Diamond Platnumz anakaa katika taifa letu namba 1 kwa muda usiopungua wiki mbili. It means kwamba katika hii nchi hakuna wasanii au vipi? So ni hayo kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa hivi yuko Ufaransa na tegemea mambo makubwa kutoka kwake, maana bado yupo huko, na baadhi ya stories za watu wa karibu yake wanasema kwamba huko ndiko atakako shoot video ya Komasava. Nikuombe endelea kwa pamoja na Mino TV, subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo kwa taarifa nyingi zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.